Kisa cha wanawali wale kumi kilielezwa na Yesu akiwa na wanafunzi watano wao wenye busara na wengine wapumbavu, wote walimngoja. Kisa cha wanawali wale kumi kilielezwa na Yesu akiwa na wanafunzi watano wao wenye busara na wengine wapumbavu, wote walimngoja. Wote kwa pamoja waliwasha taa zao, ndipo kati yao mafuta yakaisha. Usiku wa manane pakawa na kelele, haya tokeni wote, werevu wakaokolewa. Wakaja, wakaja, tufungulieni mlango. Ndipo akasema, siwajui ninyi. Kisa cha wanawali wale kumi ni fundisho kwetu sote, wasafiri wa mbinguni, tumeusahau wito, si mbali rehema yafungwa na vitabu mbinguni. Kisa cha wanawali wale kumi ni fundisho kwetu sote, wasafiri wa mbinguni, tumeusahau wito, si mbali rehema yafungwa na vitabu mbinguni. Ndivyo itakavyokuwa Yesu ajapo tena, kilio na kusaga meno kwa wale waliomwasi.
Nakushauri, nakushauri,
Na kushauri mwenzangu, uwe upande wa Bwana, usijefananishwa na wana wali wapumbavu.
nakushauri, nakushauri,
Na kushauri mwenzangu, uwe upande wa Bwana, usijefananishwa